Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake juu yetu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuafikisha kukutana tena katika ukumbi wetu kama ilivyokuwa tunakutana kila siku ya Alhamisi tunapokuwa tupo kazini. Ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na alhamdulillah tunaendelea na tiririko wa darasa zetu, tukiwa mara nyingine tunasoma Qur'ani, mara nyingine tunaelezana mambo ambayo yapo katika nyakati zetu, na mara nyingine tunasoma kitabu chetu hiki cha Al-Lu'lu' Wal Marjan. Leo tunaendelea na kitabu cha Al-Lu'lu' Wal Marjan, tunaendelea pale ambapo tulipoishia katika wiki iliyopita. Kabla ya wiki iliyopita tulisoma mpaka hadithi ya 92 na leo tutatokea hadithi ya 93 ambapo mlango Sheikh ameuita babu wujubil imani birisalati nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ila jamii nnas wa nusqi almilali bimillatihi. Kama ambavyo ilivyo, tupo katika mwezi ambao tunashuhudia sisi wenyewe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kwetu. Yanayofanyika katika mwezi huu ni takrir, ni kule kukubali kwetu sisi wenyewe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa, na kwa hiyo kwa kukubali kwetu huku kunadhihirisha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam jukumu lake amelifanya, na kama jukumu lake amelifanya, Allah alivyosema, fala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin, tutawauliza wale ambao tuliowapelekea ujumbe. Fala nasalanna alladhina ursila ilaihim, tutawauliza wale ambao tuliowapelekea ujumbe. Wala nasalanna almursalin, na tutawauliza tuliowatuma. Tutaulizwa sisi tulioletewa ujumbe kama kweli ujumbe umefika kwetu na tulichukua hatua gani baada ya ujumbe huo kuja, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura nyingine, wa yauma yunadihim fayaqulu madha ajabtumul mursalin, siku utakapotolewa wito baada ya watu kukusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema basi patatolewa wito na kusema madha ajabtumul mursalin, mliwaitikia vipi? Mliwajibu vipi mitume wangu walivyokuja kwenu? Mitume wamekuja kwenu, wamekuja kutoa mwongozo, mafundisho ambayo mimi nimewatuma. Sasa madha ajabtum, mliwaitikia vipi ninyi? Mlijibu vipi juu ya maelekezo na mwongozo waliokuja nayo? Kwa hiyo mwezi huu wa mfungo sita, kila leo mchana, usiku, masaa mangapi, na miezi mingine watu wanafanya mahafili mbalimbali ya kutambua ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzaliwa kwake. Na kwa hiyo kama tunatambua kuzaliwa kwake, basi tunakiri na kutambua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kwetu. Sasa katika kitabu chetu, kwa bahati, mlango unaendana na yale ambayo tunao katika mwezi huu, babu wujubil imani, mlango unaelezea ulazima wa kuamini birisalati nabiyina, ambalo tutakwenda kuulizwa wa yauma yunadihim fayaqulu madha ajabtum almursalin, mitume wamekuja tuwaamini. La kwanza tuwaamini, tuwakubali. Shekhe anatuambia ujubil imani, ulazima wa kuamini birisalati nabiyina Muhammadi, utume wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kwamba ila jamii nasi, kwa watu wote, kama ambavyo Allah amesema ma arsalnaka illa kafatan linnasi, hatukukutuma wewe ila tumekutuma kwa watu wote. Kwa hiyo ulazima na uwajibu wetu wa kuamini kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na ametumilizwa kwa watu wote, wa nusul milali, na pia mtume sallallahu alaihi wasallam amefuta sheria na dini zote zilizokuwa kabla yake yeye. Sheria dini iliyokuwepo inatambuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala Ni dini ya Uislamu, lakini kila wakati inakuwa na sheria zake na utaratibu wake, bali na zote ambazo mila zingine ambazo watu wanazo zisizotambuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi iliyosimuliwa na sahaba mtukufu Abu Huraira, qala, anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min nabiyyi ma min al-anbiya'i, hakuna mtume yoyote, ma min al-anbiya'i nabiyun, hakuna mtume yeyote katika mitume waliotumwa, illa utiya min al-ayati, ila yeye alipewa miujiza mbalimbali ambayo aliyokuwa amekuja nayo. Kwa miujiza hiyo, ma miujiza ambayo mithluhu amana alaihi albashar, mitume wanakuwa wanamwamini kwa kuzingatia miujiza ile ambayo aliyokuja nayo mtume husika katika wakati huo. Na kwa hali hiyo, wa innama kana alladhina utitu, na mimi muujiza ambao niliopewa wahyan, nimepewa wahai, auhahu Allahu ilayya, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amenifunulia. Fa arju an nakuna aktharuhum tabian yawm alqiyama, mimi nikitegemea nitakuwa na wafuasi wengi, kwa sababu watu watakavyoisoma Qur'ani na kuielewa na kuifanyia kazi, basi watatambua kwamba haya ni maneno ya Allah, maana yameteremka tangu wakati huo, miaka kadhaa imepita, lakini bado yanaendelea kufanyia kazi kila eneo na kila sehemu na kila wakati yanafanya kazi maneno hayo. Basi tutambua haya maneno sio ya kibinadamu, ni maneno yaliyoteremka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo mwenyewe Allah anasema kul anzalahu alladhi, waambie kwamba ameyateremsha yule ambaye kwamba anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samai wal ardi, ameyateremsha yule ambaye anayejua yaliyofichikana mbinguni na ardhi, anajua siri za mbinguni na ya siri ya duniani. Kwa hiyo kwa kuwa anayajua haya siri yaliyofichikana na hivi, basi utaona ameteremsha kitabu hiki, na kwa kuwa kitafanya kazi kwa muda wote, basi kitaendelea kufanya kazi muda wote. Na kwa hiyo watu watakavyokisoma kitabu hiki watatambua na kujua kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwamba amefanya kazi ya kufikisha ujumbe aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia mlango mwingine Sheikh ametuwekea babu nuzuli Isa ibn Maryam hakiman bishariati nabiyina Muhammadi, mlango unaoelezea kuteremka kwa Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam. Atateremka kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amemwelezea Nabiyullahi Isa alayhi salam kwamba alimuinua kumpeleka kwake yeye, kumpeleka mbinguni pale ambapo maadui zake na manabui na maadui wa Uislamu kwa ujumla walivyotaka kumfanyia mauaji mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamuondoa. Na Allah subhanahu wa ta'ala amefanya kwa tukio la Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam kwa la kimiujiza kwamba amemweka mbinguni na akhiri zamani Allah subhanahu wa ta'ala atamleta na atakuja Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam hakiman bishariati nabiyina Muhammadin, atakuja kutoa uamuzi na kuhukumu kwa sheria hizi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo atakuja, hatakuja na sheria alizokuja nazo yeye. Yeye alikuja na sheria, alikuja na utaratibu, alikuja na mafundisho ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyokuja, sheria na kanuni mbalimbali alizokuja nazo Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam, kanuni zile na sheria zile ziliondolewa na badala yake Allah subhanahu wa ta'ala akampa sheria zingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio sheria zinazofanya kazi hapa duniani tangia kutumilizwa kwake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam atakapoteremka, haji yeye kama mtume kama alivyokuja katika kipindi chake, alivyokuja katika kipindi chake. Yeye atakuja hakiman, atakuja yeye kama msimamizi, hakimu, mwendeshaji, lakini bishariati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sheria za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, takuja kuujaza ulimwengu uadilifu, ulimwengu ambao utakuwa huko kama tunavyouona, basi huko utafika wakati utajaa dhulma, bali itakuwa duniani hakuna mtu hata anayetamka Allah Allah hapa duniani, watu wote watakosa utambuzi wa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Basi atakuja Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam Bishariati nabiyina Muhammadin, atakuja kutoa uamuzi na kuhukumu kwa sheria za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la yushikanna an yunzila fikum ibn Maria, na karibia kuteremka kwenu ninyi mtoto wa mama Maryam, Ibn Maria, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwita Ibn Maryam, Isa ibn Maryam, kwamba Isa ibn Maryam mtoto wa Bibi Maryam alayhi wassalatu wassalam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yushikanna an yunzila fikum ibn Maryam, unakaribia muda wa kuteremka mtoto wa Bibi Maryam binti Imran alayha salatu wassalam, hakaman, atakaye kuja kutoa uamuzi, kuhukumu kwa matukio, kwa mazingira yatakavyokuwa kwa wakati huo, muksitan, kwa uadilifu kabisa, atakuja kuhukumu kwa uadilifu kabisa. Fayaksuru sulab, atavunja aswalibi, atavunja misalaba. Fayaksiru salib, ataivunja misalaba. Wayaktulu lkhinziri, atatoa maelekezo ya kuuawa kwa nguruwe. Watadau ljizyat, na ataondosha masuala mazima ya kodi. Wayafidhu lmal, na mali itakuwa nyingi wakati huo, kwa sababu uadilifu utakuwepo, umejaa dunia, basi mali itazidi, itakuwepo. Hata la yakbalu ahad, mpaka hakutokuwa na mtu yote kuweza kukubali kupokea sadaka, kwa sababu kila mtu atakuwa anajiweza. Mfumo utakuwa ni mfumo ambao alioweka Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiullah Isa alayhi salatu wasalam atakuja wakati huo, atairejesha hukumu kama ilivyokuwa wakati wa Mtume salama, bali na ilivyokuja baada ya kuondoka kwa Mtume salama katika vipindi vya masahaba waliokuwa waadilifu, mpaka ilikuwa inatafutwa nani wa kupewa zaka, kwa sababu dunia itakuwa imejaa uadilifu. Ni kujaa kwa uadilifu maana yake nini? Wenye haki, wenye mali watatoa, watawawezesha wasiokuwa na uwezo, wasiokuwa na uwezo wakiwezeshwa na wao watajiwezesha, wataendesha. Uaminifu utakuwa umeenea katika jamii na amana itakuwa imeendelea katika jamii, na uadilifu utakuwa umejaa katika jamii, na haki imejaa katika jamii, kiasi kwamba hapatokuwa na mtu maskini wa kuhitaji kupokea mali yoyote kutoka kwa mtu yoyote, kwa sababu kila mmoja atakuwa anajiweza kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea kwamba ujio wa Nabiiullah Isa alayhi salatu wasallam atakuja kama hakimu chini ya sheria ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo na sisi tuna wajibu wa kuendelea kuifuata sheria hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa alikuwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam wapo Manaswara pale, wapo Mayahudi, yani Ahlulkitabu yuko nao pale Madina. Anaposema kwamba atakuja Nabii Isa, basi wasema basi mtume wetu atakuja tena, sisi hatuna haja ya utume wako wewe, acha tusubiri au acha tuzingatie mwongozo wa mtume wetu na hivyo. Nabii Isa atakuja na yeye alikuwa mtume na alikuja na kitabu na alikuja na mafundisho, alikuja na mwongozo kwa wakati wake. Atakapokuja mwishoni mwa dunia atakuja kuongozwa kwa mujibu wa sheria ambazo mimi nilizokuja nazo. Hatakuja na sheria mpya, na kwa hiyo hatohesabiwa wala hatokuwa kama ni mtume mwingine. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni mtume wa mwisho, kwa sababu Nabii Isa alayhi salatu wasallam atakapokuja yeye hatokuwa kama mtume wa kujitegemea, bali atakuja katika zama hizi kwa mujibu wa sheria na mafundisho ambayo yaliyopo katika kipindi cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithu Abi Huraira radhiyallahu anhu anaendelea kusema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kaifa antum idha nazala ibn Maria, vipi hali itakuwa atakapoteremka Ibn Maryam fikum, kwenu ninyi, wa imamukum minkum, na imamu kiongozi wenu atakuwa miongoni mwenu ninyi. Nabiyullah Isa alayhi salatu wasallam atakapoteremka kuwepo na Nabii Isa alayhi salatu wasallam atakuja kipindi kimoja na Mahdi ambaye yeye ndo atakuwa kiongozi, atakuwa imamu wa kuongoza ibadati ambazo zitakazokuwepo. Ndivyo anavyoelezea hapa. Na katika zama hizo zikipita, zitakuja zama, babu bayani zamani alladhi la yuqbalu fihi al-iman, itakuja wakati ambao imani haitokubalika wakati huo, bali hata matendo ambayo mtu atakayekuwa ndo anayafanya wakati huo, huku nyuma alikuwa bado hajafanya matendo yoyote, basi haitomsaidia yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Suratul An'am aya za mwisho kabisa, nadhani kama sikosei aya 165 ya aya ya 155 kama hivi katika Suratul An'am anasema hal yandhuruna, hakuna mnachosubiri illa an tatiyahumul malaikatu, ila tajiliwa na malaika, malaika wakuja kutoa roho, kifo cha kawaida. Au yaatia amru rabbika, au yaatia rabbika, takuja amri ya Mola wako, au itakuja baadhi ayati rabbika, zitakuja baadhi za aya za Mola wako. Baadhi ayati rabbika ndio wanachuoni wamefafanua kupitia maelekezo ya Mtume sallama kwamba ni dalili zile kubwa kabisa za Kiyama. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema yauma yati ba'dhu ayati rabbik, siku hiyo hapo zitakapofika, basi la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anaeleza la yanfa'u, wakati huo ukifika haitosaidia imani ya mtu ndo atakayekuwa anaamini wakati huo, hajaamini wakati huo ndo anataka kuamini, anapoona dalili za kiyama zimeshakaribia. Miongoni mwazo dalili kubwa kama hizo ni dalili ya kutoka kupatwa jua kuchomoza upande wa magharibi. Jua kwa kawaida linachomoza upande wa mashariki. Ikitokea jua linachomoza upande wa magharibi, basi hapo tena milango ya toba inakuwa imeshafungwa na milango ya imani imeshafungwa, hakuna kitakachosaidia. Ndicho ambacho Allah anazungumza katika aya hii, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabli, aya 158 katika suratu Al-An'am. Lakini pia kuna watu wengine imani anayo. Sasa Allah anasema au kasabat fi imani ya khaira, au imani ambayo hayakuchuma chochote. Imani alikuwa nayo, amekaa na yeye ni Muislamu, amekaa yeye muumini, yupo tu, hana lolote analofanya la kheri la maana katika dini. Yeye ni Muislamu tu, Muislamu basi, ukimuuliza dini yako ni Muislamu, hana taabudi yoyote anayoifanya yeye, si mwenye kutekeleza ibada ya swala, si mwenye kufunga, si mwenye kutoa zaka kama uwezo anao, si mwenye kuhiji, si mwenye kufanya lile, si mwenye kufanya lile, yani hana kheri yoyote anayofanya. Au kasabati fi imani ya khaira, au kuwa amechuma chochote. Imani anayo, lakini amechuma nini juu ya imani ile? Basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakati huo mtu ikawa ndo anataka kuja kufanya matendo ambayo anadhani atamsaidia ya kheri ya maana, wakati huo jua lishachomoza upande wa magharibi, au mfululizo wa kupatwa kwa jua na mwezi, ametoka mchana, maana ametoka mnyama chini ya ardhi. Katika dalili za kiyama Allah subhanahu wa ta'ala anasema idha waqa alqawlu akhrajna alaihim dabbatan min al-ardi, itakapofika wakati muda ndio umeshafika kutimia maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, akhrajna dabbatan min al-ardi, tutamtoa mnyama katika ardhi, tukallimuhum anna an-nasa kanu biayatina la yuqinu, atawasemeza watu. Sasa watu wanaona mnyama anasemeza wanadamu, hapa tena dunia imekwisha. Sasa kama mtu anakimbilia msikitini anakimbilia, anayekimbilia kutoa sadaka anakimbilia, anayekimbilia kufanya khairia anakimbilia. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kwamba kama ikiwa ndo kwanza anaanza kufanya wakati huo, basi haitomsaidia. Na hivyo hivyo ambaye alikuwa hajawahi kuamini, ambaye sio Muislamu, ndo anakuja kuamini wakati ule, la yanfau nafsan imanuha, nafsi yoyote ambayo haikuwa na imani kabla ya hapo, lam takun amanat min qabl, basi haitomsaidia chochote. Lakini pia au kasabati fi imani ya khaira, au nafsi imani inayo hiyo nafsi, lakini hiyo nafsi haijachuma khairi yoyote. Imani anayo, yeye ni Muislamu, lakini hana lolote la maana analofanya katika dini, kutekeleza majukumu na wajibu aliotoa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini. Yeye yupo tu na imani yake, amekaa tu. Basi ikifika wakati huo haitomsaidia mtu huyo imani. Maana aya hii Allah subhanahu wa ta'ala hapa Allah anatoa maelekezo kwa pande zote mbili, wasiokuwa Waislamu wachukue hatua mapema ya kuingia katika Uislamu, na wale waliokuwa Waislamu wasiridhike kwa kuwa tu wao ni Waislamu pasina kutekeleza au subhanahu wa ta'ala. Maana yake ni ule Uislamu bila kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, basi hautomsaidia mtu wakati huo ambapo mpaka mwisho wa dunia inakuwa ndio imefika namna hiyo. Kwa hiyo hadithi ya Abi Huraira, hadithi imesimuliwa na sahaba mtukufu Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema la taqumu saatu, kiyama hakitosimama hatta tatlua ash-shams min magharibiha, mpaka jua Itaanza kuchomoza upande wa magharibi. Ukiona jua linachomoza magharibi, basi ujue hapo tena kiyama ndo kimeshafika. Sasa faidha talaat, ikishachomoza jua magharibi, waraaha nnas, na watu sasa wakaona jua linachomoza magharibi, hapo tena amanu wajmaun, hapo kila mmoja wataanza kuamini na wataamini wote, maana tunaona hii sio kawaida, hii hali sio ya kawaida, haiwezekani jua linatoka mashariki leo, kwa nini litoke magharibi? Amanu ajmain, wote wataamini. Lakini wadhalika hin, na hilo litakuwa ndo wakati ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuelezea, la yanfau nafsan imanuha, haitomfaa mtu nafsi imani ya kuamini wakati huo. Lakini pia imani anaweza alikuwa nayo, au kasabati fi imaniha khaira, au imani yake haikufanya kheri yoyote. Kwa hiyo imani mtu anaweza kuwa nayo, lakini imefanya kheri gani? Imefanya jambo gani la kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Inayo imani yake iliyonayo nafsi hiyo imeweza kufanya jambo lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala itakaloweza na kusema kama mimi nimefanya hili na hili? Basi Mtume swalla sallama anatufahamisha kupitia aya hii kwamba ifahamike kwamba basi wakati huo imani haitokubalika na wala matendo ambayo bila kuwa tayari huko nyuma alikuwa na mtu ana matendo mema, basi haitomsaidia na kwa hiyo hayawezi kukubalika. Hadithu Abi Dharr, hadithi inayofuata ni hadithi ya sahaba mtukufu Abu Dharr al-Ghaffari radhiyallahu anhu. Abu Dharr al-Ghaffari radhiyallahu anhu anasema, dakhaltu almasjida, niliingia msikitini, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisu, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa msikitini. Falamma gharibat ash-shamsu, lilipozama jua, Mtume sallallahu alaihi wasallam kala, akasema, ya Aba Dharr, ewe Aba Dharr, wewe, hal tadri aina tadhhabu hadhihi, unajua ili jua linaenda wapi? Unaona hapa sasa hivi jua alipo ndo linazama hivi linapotea hapa tulipo, linaenda wapi ili jua? Qala, anasema Abu Dharr, qultu, nikasema Allahu wa rasuluhu alam, mimi sijui, lakini Allah na mtume wake wanajua jambo hilo. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akafafanua, fa innaha tadhhabu tasta'dhinu fi sujudi, linakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, linaomba ruhusa ya kusujudi, fayudhinu laha, litaruhusiwa. Wa kaannaha kad qila laha irji'i min haythu jiti, yani linakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala likisujudi kwamba je, niendelee kuzinguka au muda wangu umemalizika? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia kama anavyosimulia Abu Dharr hapa, basi jua litakuwa limepiga magoti limemsujudia Allah subhanahu wa ta'ala likitaka idhini la kuendelea kuzinguka. Na Abu Dharr anasema kaannaha qila laha, kana kwamba sasa limeambiwa ile jua irji'i min haythu jiti, rudi kule kule ulikotoka. Fatatlu min maghribiha, hapo tena litaendelea kuzinguka mpaka itafika wakati sasa linachomoza upande wa magharibi. Thumma qaraa dhalika mustaqarrun laha. Kwa hiyo ala kulli hali anayoelezea kwamba mzunguko wa jua hili linakwenda na linavyozunguka, sisi tunaliona linazunguka linakwenda hapa, watu wa nchi ile wanaliona ndo limezama, limeingia huko, limefanya hivi, lakini mwisho wake linakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Likifika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, likisujudu, linauliza kwamba je, niendelee katika hali ya kawaida au imeshafika mwisho? Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia irji, rudi ulikotoka, na hapo litaenda upande wa magharibi tena, likichomoza magharibi ndio jua linakuwa ndo zama za dunia, uhai wake unakuwa unaishia, unamalizika, na hapo tena inakuwa hakuna tena kukubaliwa mtu kwa yale imani ambayo alikuwa hana, na pia kukubaliwa kwa matendo mema ambayo mtu ndo ataanza kufanya wakati huo, ambapo kabla ya wakati huo alikuwa hajaanza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo ala kulli hali tunahimizana sasa tusibweteke na tukatosheka kwa kuwa sisi ni waumini au sisi ni Waislamu. Tunawajibika kutekeleza amri hizi. Sije mtu akakaa akaona mimi Muislamu unanitosha tu, ile tu kuwa mimi kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala inanitosha, kumtambua Mtume sallallahu alayhi inanitosha, kuamini kwamba Qur'ani kitabu cha Allah, kuamini mitume ameletwa, kuamini malaika, kuamini kuna siku ya mwisho, kuamini mipango na yote yanayotokea ni kwa mipango yake Allah subhanahu wa ta'ala, akaona basi mimi nipo tu inatosha. Aya hizi na maelekezo haya Mtume sallallahu hayo baadaye yatosha. Hilo ni jambo moja na ni jambo kubwa, lakini zipo hatua na yapo ya kufanya yanayotupasa kuyafanya kabla haijafika wakati kama huo, kama tulivyozungumza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma bihamdik Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Alhamdulillah.